Na tunajua official producer wa Wasafi ni Laizer, lakini wewe ni mtu wa karibu sana, unasafiri sana na Diamond. Kipi ambacho kimemfanya Diamond amwamini sana S2kizzy na si Laizer labda, na kwa sababu tunaona unasafiri naye sana?
Naona mie sipendi unafiki, so unafiki huwa unani siupendi. Kwa hiyo nikishajua kuna unafiki ndani yake kwenye issue fulani, I don't play around with that thing. Unaweza ukakiona pale mtu ka comment kafanya nini, ukawa Mtanzania upo zako wapi, umekaa tu ukaamua uongee kitu unachoongea, au uko zako Nigeria, uko zako wapi, ukaamua uongee, lakini Diamond na Wizkid ni washikaji. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kiko planned. Anafanya sana kazi, ana roho nzuri, anajituma, ni mtu ambaye mshauri mzuri, anatu inspire pia Tanzania. We have icon in our country, so we are proud to have him.
Yes, bana, karibu kwenye ulingo wetu wa Mastori, au sio? Hii ni Carrymastory TV na mimi jirani yako ni Kitozi, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine, ladies and gentlemen, ni Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Sasa unajua nini? Leo kwenye ulingo wangu wa Mastori nipata nafasi ya kukutana na one of the best producer in East Africa au Africa kwa ujumla, au sio? Ladies and gentlemen, huyu si mwingine ni S2kizzy, lakini jirani yake yuko na mwamba ambaye pia anafanya muziki wa Bongo Flava, ni Climax Bibo, mzee wa michano, au sio? Leo ndapiga nayo story kuhusiana na muziki wa Bongo Flava mpaka leo hapa ambapo umefikia, au sio? S2kizzy, mambo ni aje bro?
Mkaa shwari.
Mzuka mwingi. S2kizzy ni mtu wa kutupia sana, au sio? Nadhani ni mara ya pili tunakutana, ni mtu fulani hivi wa kupoa sana, unazingatia sana mavazi mzee wangu.
Blessing, blessing.
Okay.
Yeah.
Anyways, S2kizzy anajitofautisha vipi na producers wengine wa Bongo hapa Tanzania?
I work so hard, so I do my own thing. Nafanya vitu vyangu, nafanya mambo yangu, so sijihusishi sana na mambo mengine mengine, so yeah. Yeah, man.
Ni kweli kuwa producers wa Bongo hawana ushirikiano, yani kuna ile kuvimbiana na nini?
Yeah, ipo hiyo 'cause kila kwenye community ya watu kuna vitu vingi, so ma producers wa Bongo wengi, wengine hawana ushirikiano, wengine nini, lakini mpaka saizi tuna work na hicho kitu. Nadhani ndio maana mnaona kuna combination, kuna ushikaji wa kina Aba, Moko, S2kizzy, nani, Majani ya. Tujaribu ku create something different from where it came from.
Okay.
Yeah.
Labda nini ambacho kilikuwa kinachangia kutokuwepo kwa ushirikiano baina yenu producers wa hapa Tanzania?
Amna, unajua tu sometimes kwenye community kuna kuwa na majungu mengi, fitna nyingi, watu wanagombanishwa. Watu sometimes wanaongea vitu ambavyo you never know, mtu anaongea kitu ambacho utakuta wivu nini, unajua maendeleo sometimes, chuki. Pia umoja pia unatokana na watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali na kutokuwa na umoja niseme. Kwa hiyo hivyo vinasababisha wa maproducer wengi kutokuwa na ushirikiano, lakini nowadays we trying to make it different, we trying to make it like sound different, so yeah.
Kuna producer yote au producers wowote ambao washa kutupa majungu kwa S2kizzy labda kwa jinsi ambavyo anafanya kazi na nini?
Yeah, inatokea sometimes, lakini me I take it as it's just a game, it's just a game, because I'm not here for the beef. I'm not here for the beef, I'm just here for the business, so yeah, I take it as a challenge sometimes.
Okay.
Yeah.
Tumeona kwa kile ambacho kinaendelea baina ya producer mwenzenu the mixing killer, sijui the mix killer, kile ambacho kinaendelea baina yake na Darasa kutokulipwa pesa zake na vitu kama hivyo. Tunaona anapost kwenye mitandao, hatujajua mpaka sasa hivi wamefikia wapi. Hii ina maana kuwa producers wa Bongo hamweki pesa mbele, yani hamna mikataba kwenye malipo ya kazi zenu kabla ya kuproduce na mpaka ngoma kutoka.
No, siwezi kuongelea hilo swala 'cause me halinihusu sana, 'cause wao ndo walikufanya biashara yao wao kwa Darasa na Mix Killer, so me I'm not part of that, but for me I do business. Kwa biashara yangu ili ikue inahitaji sometimes maelewano mazuri na nini. Kwa hiyo mi biashara yangu naifanya tofauti, kila mtu anafanya biashara yake tofauti, so wao ndo wanajua vizuri issue yao imekuwaje, lakini mimi kama mimi I'm good.
Okay.
Yeah.
Nikitaka kufanya kazi na S2kizzy, inabidi kwanza nilipe pesa au kuna mkataba ambao tutaingia labda nyimbo ikiwa hit ndo tutalipana au ikoje kwa S2kizzy?
Mimi lazima tukae tuongee biashara, as long as wewe ni msanii au ni mtu unataka tufanye biashara. Ukija kwangu inabidi tukae like okay, nataka kufanya nyimbo, nataka kufanya biashara hii, tunakubaliana vipi kwenye malipo, kwenye royalties, kwenye publishing na kila kitu. So It's not about studio time, ni maelewano tu, kwa sababu music is a business right now. Yeah, man.
Okay, tunaona ukaribu ambao upo nao sasa hivi na Diamond, na kama ambavyo tunajua Diamond ana studio yake Wasafi, na tunajua official producer wa Wasafi ni Laizer, lakini wewe ni mtu wa karibu sana, unasafiri sana na Diamond. Kipi ambacho kimemfanya Diamond amwamini sana S2kizzy na si Laizer labda, na kwa sababu tunaona unasafiri naye sana?
No, Diamond anamwamini Laizer, anamwamini producer yoyote mkali, kwa hiyo that's why ngoma zangu mimi utasikia amemix Laizer na nini. So inatokeaga tu, lakini kufanya kazi kwa bidii, chemistry, kujituma, cause Diamond ni msanii mkubwa, is a king. So kufanya naye kazi, you have to have something different, you have to have creativity. So yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Connection nzima labda tuanzie hapo kwa ufupi. Connection nzima labda ilipoanzia mpaka S2kizzy akapata nafasi ya kukutana na Diamond na wakafanya kazi, na mpaka sasa hivi S2kizzy anaaminiwa sana na Diamond.
It's a wrong story, bro. So it's just no like ilikuwa ni wrong story, lakini thank God nimekutana na Diamond, cause kukutana na Diamond change everything, most of the things in my music career. Yeah.
Okay, working with Diamond, unafanya kazi na Diamond, na of course muziki wa Bongo Flava kuna zile groups ambazo zipo, kuna team fulani, kuna team fulani, kuna team fulani. Kuna wasanii labda sasa hivi hawafanyi kazi na S2kizzy kwa sababu labda anafanya kazi na Diamond.
Hiyo ni mentality mbaya kwa muziki wetu wa Tanzania. Watu waache kufanya majungu, kufanya nini. Watu inabidi wapushi muziki wetu uende mbali zaidi. Waache kuweka makundi, magroup, manini, cause wenzetu wanasapotiana Nigeria, wherever, South Africa, wa Marekani. Ili tuwe wakubwa inabidi tuwe wengi nje. So tukiwa wengi tunaenda kushambulia, hata muziki wetu utakuwa mkubwa. Watu wasikazanie kumwataki fulani mkali kuliko fulani, no. We have to make it a team here, so tukienda kama Swahili Nation nje tunajua tunapambana vipi. Yeah, man.
Okay, working with Diamond inakufanya labda usifanye kazi na Harmonize labda au ALIKIBA labda.
Oh, me, I do business, I can work with anyone. It's just business strategies. Yeah, man.
Swahili Nation ni jina la albamu ya Diamond, iko hivyo?
No, sijasema. No.
Sio jina la album, sio?
Sio jina la album.
Okay, umepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond na kuandaa albamu yake. Tumeona Diamond kuna kionjo alikuwa kwenye gari akiwa na mwanadada, alikuwa kuna nyimbo pale aliplay akawa anaimba na vitu kama hivyo. Wizkid akaja akacomment na watu baada ya kufuatilia sana wakasema kuwa ile nyimbo Diamond, ile beat Diamond amekopi kwa S2kizzy na vitu kama hivyo. Na mara tu baada tena S2kizzy kuja ku comment pale na kuweka ile moja ya kucheka, ikaonyesha kama S2kizzy anamcheka, I mean, Wizkid anamcheka Diamond kwa kukopi na vitu kama hivyo. Umehusika kwenye ile beat, eh? Right?
Yeah, man. Yeah.
Tumekopi kwa S2kizzy kwenye nyimbo ya I mean kwenye
Watu inabidi wajue Diamond na Wizkid wana project nyingi sana wanafanya. So unaweza ukakiona pale mtu ka comment kafanya nini, ukawa Mtanzania upo zako wapi, umekaa tu ukaamua uongee kitu unachoongea, au uko zako Nigeria, uko zako wapi, ukaamua uongee, lakini Diamond na Wizkid ni washikaji. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kiko planned na kila kitu kiko wana nyimbo zaidi ya moja, so you never know what's next.
Okay.
Yeah, man.
Watu wamesikiliza sana ile, afu wakaenda wakasikiliza na essence ya Wizkid wakasema hapa kuna kitu hapa kimekopiwa.
Ndio maana nikasema Diamond na Wizkid ni washikaji. So kwa mtu anaelewa anaelewa.
Okay. Diamond na Wizkid ni washikaji, kwa mtu ambaye anaelewa anaelewa. Kwa hiyo wameshaelewa kuwa kile ambacho kimefanyika pale kuna kitu ambacho kimechopiwa kule kimewekwa hapa, sio?
Sijasema hivyo. Nimesema Diamond na Wizkid ni washikaji. Kwa hiyo kama ni washikaji utaelewa ninachomaanisha. Huwezi kawa Diamond akafanya kitu au akafanya kitu fulani bila kuwa hivi au akafanya hivi bila kuwa hivi. Kwa hiyo siwezi kutoa exclusive, ila big things are coming. Diamond, Wizkid and stuff like project nyingi zinakuja. Yeah.
Okay,
You never know, maybe ikawa ndo hiyo project au ikawa ndo inayofuata au ikawa ndo ipi. Yeah, man.
unafanya kazi na Diamond na umeshafanya naye kazi nyingi sana, amesafiri kwenda South na vitu kama hivyo. Yeye ni mtu aina gani pale anapokuja kwenye swala la kazi?
Anafanya sana kazi, ana roho nzuri, anajituma. Ni mtu ambaye mshauri mzuri, anatu inspire pia Tanzania. We have icon in our country, so we are proud to have him. Yeah, man.
Ni kitu gani ambacho kinampa stress sana S2kizzy?
Naona mimi sipendi unafiki, so unafiki huwa unani siupendi. Kwa hiyo nikishajua kuna unafiki ndani yake kwenye issue fulani, I don't play around with that thing. Yeah, man.
Ilishatokea mshikaji wako wa karibu akakusnitch, yani either kukuchukulia kitu chako au kuchukulia.
A lot of time inatokea, lakini it's part of the lifestyle, so we take it as just a simple thing.
Unadeal vipi na watu kama hao snitches?
Mimi si wasidili nao, I leave them alone, I do my thing. Yeah.
Ni producer gani mwingine ambaye unamwangalia hapa Tanzania unasema Huyu anastahili kuwa sehemu fulani labda kama akikaza zaidi.
Wengi wote. Yeah, naangalia wote. Mimi naangalia kila producer mdogo mkubwa. Kila mtu na appreciate kila anachokifanya because music is a spiritual language, so unaweza kusema kitu simple kikawa kikubwa kwa mwingine. Yeah man.
Pluto Republic, kuna wasanii wapo chini ya S2kizzy, sio? Tumekuwa tukiona tu S2kizzy na Pluto Republic, lakini kuna zile level hatujamuona S2kizzy akifanya maajabu yake, labda tunaona wasanii wakifanya kazi. Nini kipo behind mpaka sasa hivi kwa Pluto Republic?
Pluto tunaachia project soon, so wasanii washa shoot project inaanza kuachiwa, nadhani mwaka huu wataanza kutolewa wasanii mmoja mmoja kwa watu wakae mkao wa kula. Tulikuwa tunatafuta sound mpya, sound ya tofauti. Pia tujaribu kutengeneza vitu vipya because sisi ni new generation, kwa we have to come up with a new thing. Yeah man. Yeah man.
S2kizzy, one of the best producer ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana kwa Tanzania. Ukisema producers basi lazima umtaje S2kizzy. S2kizzy, umezungumzia kuhusiana na Pluto Republic, kuhusiana na wasanii wako ambao wanakuja, lakini hapa sasa hivi ulikuwa na mshikaji wako nani huyu?
Climax.
Yes, Climax Bibo yupo kimya sana. Naye ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye Pluto Republic.
No, hapana, lakini mshikaji wangu wa karibu nadhani ana project zake nyingi nimemfanyia na project naye kama 15 hivi. Kuna vitu vyake aliniambia anaviweka sawa, nadhani akiwa sawa ataanza kuachia mawe soon. Yeah man.
S2kizzy yupo kwenye mahusiano sasa hivi?
No, I'm not in a relationship.
Yupo single.
Yeah man.
Okay. Bana, huyu ni S2kizzy na of course kama ambavyo unasikia tupiga naye story, naamini kuna vitu ambavyo unajiuliza pia kutoka kwa S2kizzy na amdhani amejibu maswali mengi ambayo mimi ninayo. Bwana S2kizzy, la kumalizia kwa watu ambao wanakutazama sasa kupitia Carrymastory TV.
Nawapenda sana watu waendelee kufuatilia. We're coming with a big project this year, so one love.
Kabla sijakuacha, S2kizzy, sasa hivi producers wengi wanaingia kwenye kuimba na wenyewe. Kwa nini kwa hivi?
Kwa sababu music pia ni biashara nyingine. Ni kama mtu anayeuza viatu anaweza akauza pia na sandals. Yeah man.
Okay, nilipiga story na producer fulani akaniambia hao ambao wanaingia kwenye kuimba ni kwa sababu tu labda wanaona wivu ambao wasanii wa kuimba wana.
No, unaweza ukapata hela kupitia production kuliko msanii. Pia unaweza ukapata hela kupitia muziki kuliko msanii au producer. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyoweka biashara yako tu.
Mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Same.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.